Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mama D, Mama Simba, Mama Dangote. Siku ya jana niliweza kukuletea vitu vingi sana ambavyo Mama Dangote aliweza kuvizungumza kupitia interview ambayo aliweza kuifanya pale Wasafi Media. Alizungumza vitu vingi sana na mimi vyote niliweza kukusogezea, lakini tulibakiza baadhi ya vitu na mimi nikasema si mbaya, hebu acha tumalizie alafu tuendelee na mambo mengine. Wacha tumalizie hiki ambacho Mama Dangote aliweza kukizungumza, alafu ndo tuendelee na mambo mengine. Mama Dangote aliweza kuulizwa kuhusiana na swali kwamba why anakuwa anajishughulisha mashambani, kulima mabustani, kulima mandizi, kulima sijui manini, mamboga mboga ya majani, hali ya kuwa mtoto wake ana pesa. Kwa nini mama anakuwa anafanya hivyo? Na majibu ya mama yalinifurahisha na mimi nikasema si mbaya, acha nikusogezee mwana Together. Wewe pia ambaye ulikuwa ukijiuliza kwamba mama kwa nini analima wakati mtoto wake ako na pesa, ako na mali, ako na kila kitu. Unaona bwana, mama yeye anasema hivi.
Mai mama, mbona uitoi?
Bado bwana.
Unataka paka ianguke?
Juzi tu nimechuma imekomaa, leo haijakomaa hiyo.
Hongera.
Asante.
Kwa nini unajipeka heka kulima na mwanao ana hela za kutosha za kununua mazao na vitu vingine vikakaa ndani?
Jamani, kwani ukiwa na hela ndo mtu upandi. Sasa unajua haya ni mazoezi tosha. Mazoezi na unapata kitu fresh. Ndio tuseme kila kitu ninunue. Wakati mwenye mikono ninayo, naweza kwa kila kitu kulima, kufanya nini. Sasa ninunue kwa kazi gani? Kama hivi mwezi wa jana tu nimevuna mahindi, tumechemsha. Juzi kama sio juzi, wiki ya jana tumepanda, tumechuma zetu, tumechuma sio tumekata ndizi mzuzu na ule mdizi mkubwa tumeukata. Tumepika, tusubiri mpaka kununua.
Afu vya nyumbani na mwenyewe vinapendeza vizuri.
Au hujaona siku zile nilivyokuwa nalima spinach? We, he, hatari, utafikiri mama muuza, nilikuwa nabeba kwenye
Sisi niliposikia uko shamba nimetonywa, lakini.
beseni.
So hivyo ndivyo ambavyo Mama Simba aliweza kujibu kwamba yeye bwana anapenda kujishughulisha kwa sababu ni mazoezi tosha, hawezi kukimbia kimbia, hawezi kwenda gym kwa sababu umri wake umeshaenda. Kwa hiyo kulima hivyo ndiko anakofanya mazoezi pia. Kulima lima hivyo ndo pia anapata nafasi ya kufanya mazoezi. Anasema nguvu anazo, nguvu anazo, manake anaweza kulima akapata mazao yake na maisha yakaendelea. Kuna wamama wengine bwana wa kitajiri, unakuta kulima lima hivi na nini ni kitu ambacho hawezi kabisa, lakini kwa Mama Dangote ni tofauti, analima, maisha mengine yanaendelea. Yakaja akasema kwamba mama alipitia maisha magumu sana, hawezi kusahau alikotoka, anajua kuongea vizuri, mama yupo vizuri. Yakaja akasema uzuri wa mama, uzuri mama wa watu hata hajichubui. Yakaja akasema mimi nampenda huyu mama mashallah. Yakaja akasema kwamba mashallah mama yetu, Allah azidi kukutunza inshallah, kila la heri. Huyu akaja akasema pia kwamba mashallah, pongeza na kupongeza sana dadangu. Akasema kwamba mbona uzeke aisee, nitafute tu pesa, hamna namna, mama ni mtu mzuri sana. So by the way, ukiwa na hela bwana, kuzeeka inakuwa kwako ni nadra sana. Yakaja akasema mashallah mama huyo, kwa sababu kwamba Mama Dangote umemaliza aisee. Yakaja akasema kwamba the queen is always the queen, Mama Dangote, wa mama wenzako tunakupenda sana. Yakaja akasema huyu mama kaongea maneno kama wadada tunatafakari, tutaelewa kama tunachezewa au tumeolewa. Okay. Yakaja akasema wewe zombi wewe haujui Simba la Masimba Dangote. Huyu akaja akasema kwamba Mama D uko sawa kabisa, mchumba ni yule aliyetolewa mahari, uko sawa kabisa, akili kumkichwa sisi wasichana. By the way, wameanza kugusia vile vitu vya jana Mama Dangote alipoweza kudai kwamba Mtu hata kama ukitolewa barua ya posa unakuwa si mchumba bado, kwa sababu unakuwa si mke bado kwa sababu unaweza ukatolewa barua ya posa ukavishwa pete ya uchumba, lakini bado ukapigwa chini na mumeo. Mume wako ni yule ambaye takiwa apeleke mahari nyumbani. Huyo ndo anakuwa mume. Kwa kama hujalipiwa mahari, hujatolewa mahari alafu uko na mtu unamuita mume wako, unakuwa unakosea. Yule bado ni mchumba wako au ni mtu baki tu, labda hata kama hajapeleka na barua, basi huyu anakuwa mtu baki tu. Sasa unakuta mwingine wamekutana jana na mwanamke mabani huko, wameletana nyumbani tayari mke na mume. Sio kweli. Hakuna barua, hakuna nini, hakuna mahali iliyoenda nyumbani. Kumuita mtu mume wako au mke wangu tunakosea. Yakaja akasema mtihani kweli kweli, watoto wanavyochezea. Na Mama Dangote nakupenda sana, majibu yako yamenyoka, I wish ningekuona. Mwingine pia akaja akasema mama la mama. Huyu akaja akasema straight forward. Mama la Kigoma, kama mbwai iwe mbwai, ila hapo lipo jambo. Muongea vizuri sana Mama Dangote. Mimi dada wa Kichaga nakwambia una majibu mazuri. Akaja akasema ila mama jamani, tunakupenda sana. Kajibu vizuri tu. Mwingine pia akaja akasema kwamba mama yupo sawa. Mondi na Zuchu wanachezeana, yupo sawa kabisa. Akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema jamaa viatu vimeharibika, lazima ukamhoji mama wa bosi ya Mboka. Ndio hivyo. Ni baadhi ya komenti za watu ambazo wameweza kudondosha. Wewe sijui una maoni gani, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.
Young, and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.